Nikukaribishe, karibu sana rafiki, nami ni siku yako imeenda vyema kabisa, lakini kama kuna changamoto zozote za hapa na pale, basi mimi nikupe pole sana. Kama siku yako imeisha ikiwa na changamoto, basi mimi nikupe pole, na bado tunazidi kuhesabu dakika kupitia hapa 87.5 Kili FM, na huu ni wasaa mzuri, na mimi ni wasaa ambao unaosubiri kwa hamu na zaidi kujifunza na kuzungumza maisha yale ambayo rafiki zetu wanathubutu kutufikishia hapa kupitia Kili FM 87.5 Kili FM. Basi na sisi tunawasilisha kwako kwa utaratibu mzuri sana ambao naamini unakubariki. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, na tumekuwa na safari ya rafiki yetu Juliana Richard, nikiwa naamini kabisa nimekuvusha. Ndiyo, naamini nimekuvusha kwa sababu Juliana alipata nafasi ya kutueleza mambo mengi sana yale ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake. Naamini kupitia yeye basi kuna namna ambavyo umepata darasa. Basi bila kupoteza wakati, leo tunaanza simulizi mpya. Ndiyo, tunaanza simulizi mpya kwa mara ya kwanza kabisa unasikia hapa hapa kupitia Kili FM, yani maisha ya rafiki yetu ambaye tuko naye leo, unapata na wasaa kusikia hapa hapa kupitia Kili FM. Ndio. Leo tuna rafiki anaitwa Leah Jackson. Nami nimelitamka vizuri kwelikweli, kwa sababu uzuri ni kwamba tunapoleta simulizi za watu hapa huwa nao wanafuatilia. Huwa nao wanafuatilia bwana. Kwa leo tuna dada anaitwa Leah Jackson. Anayo safari ya maisha yake, anatamani kushare na Watanzania waweze kumsikiliza katika yale ambayo ameyapitia. Zipo nyakati za furaha, zipo nyakati za huzuni. Zote hizi zinafanyika siku, zinatengeneza siku na maisha ya binadamu kabisa. Leah Jackson anasema, mimi naitwa Leah Jackson, nimezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania. Leah Jackson anasema mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Ndio. Leah Jackson anasema mimi namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa sababu nimezaliwa na nipo naishi katika maisha ambayo nimekuwa nikiamini kwamba ndiyo maisha ambayo mimi Mungu amenibariki nayo. Leah Jackson, mimi nakuwa nikiwa naishi na bibi. Yaani bibi, naishi na bibi, kula yangu ni bibi, kusoma kwangu mimi ni bibi. Ndio. Katika haya namshukuru sana Mungu. Leah Jackson anasema, naamini utakuwa na maswali mengi. Vipi baba? Mbona sijataja baba? Mbona sijataja mama? Leah Jackson anasema babangu na mama yangu wao walifariki dunia na walifariki siku moja. Ndio. Leah Jackson anasema hii ni siku tu, na wakati ulipofika ambao nilipaswa kujua ukweli, kwa sababu unajua mimi nakuwa tangu naanza darasa la kwanza, yani darasa la kwanza mpaka darasa la tano. Yes, and darasa la tano mimi ndo nafahamu ukweli. Unaweza ukashangaa darasa la tano mbona ni mtoto mdogo? Mimi nimechelewa kuanza shule kutokana na hizi changamoto. Yaani nimechelewa kuanza shule kwa sababu naishi na bibi. Na bibi uwezo sio mkubwa. Yaani uwezo kiuchumi, hali ya maisha si, yani kipato ni kidogo. Ndio. Kwa hiyo Leah Jackson anasema kwa hiyo mimi nimefika darasa la tano ni neema, yani ni kwa neema, yani darasa la tano mimi ni binti, yani ni binti. Ndio, kwa sababu nilichelewa sana kuanza shule. Kwa hiyo pengine yale ambayo ningepaswa niyajue hata kwa baadaye sana. Darasa la tano bibi yangu aliona kabisa nimefika wakati wa kujua ukweli. Ndiposa nikafahamu ukweli Kumbe huyu nayemuita bibi ndio bibi kweli, yani ni bibi yangu, kwa sababu mimi nilikuwa ninamuita mama. Na nikamwambia baba vipi? Ananiambia baba atakuja, baba yuko hapa, baba yuko kule. Yani unajua tena ukiwa mtoto maneno ya chini chini huwa yanazungumzwa, babako alikufa, babako hayupo, unajua tena maneno ya majirani. Lakini bibi amekuwa akiniaminisha hakuna chochote, usiamini mtu anapokuambia neno. Sawa Lea? Naambia ndio. Wamekwambiaje? Naambia baba amekufa. Lea anasema kwa hiyo maneno mengi bibi yangu ambaye nimekuwa nikimuita mama kwa siku nyingi, darasa la 5 ndo kipindi ambacho nikaanza kumuita bibi. Yes. Lea anasema sasa napotaka kufahamu ukweli, bibi yangu akanieleza ukweli, na huu ndio ukweli. Ndio. Lea anasema bibi yangu akaniambia baba na mama yako, yani baba yangu mimi na mama yangu walifariki katika mapambano. Unajua utafutaji. Ndio. Lea anasema babangu mimi kwao, yani baba alipotokea ametokea Zanzibar. Kwa hiyo mara nyingi baba alikuwa anakuja huku Morogoro, na wakati mwingine sasa kwa wakati ambao yuko na mama, kwa hiyo na wakati mwingine mama na wanakwenda pamoja, yani Zanzibar. Kwa nyakati hizi nyakati ambazo niliachwa hapa na bibi, baba akamchukua mama kwa maana ya kwenda kutengeneza mazingira ili baadaye mama anifate ili tukaishi huko Zanzibar, ambapo huko ndiko alipozaliwa baba yangu. Ndio. Lea anasema kwa hiyo kwa nini yote haya? Lea anasema ni kwa sababu bibi anasema alikuwa hapendi ujinga. Alikuwa hapendi ujinga kwa sababu baba yangu alikuwa anataka endelee kukaa mbali, yani wakae mbali mbali na mama. Na mara zote baba alikuwa anasingizia kwamba maisha yani magumu, haiwezekaniki kuishi kifamilia. Kwa hiyo kule ameenda kutengeneza, na kesha atamfuata mama. Yani atamfuata mama waende kupambana pamoja, na baadaye watanirudia mimi. Kwa hiyo mimi nimeacha nilikuwa mdogo sana. Mdogo sana. Ndio. Kwa Lea anasema bibi alibariki hili kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa anaona kama mama anadanganywa. Na huyu bibi ambaye mimi naishi naye ni bibi mzaa mama. Ndio. Kwa bibi anasema alikuwa anaona kama mtoto wake atadanganywa, yani kwamba ilibidi alazimishe, yani mama aweze kuishi na baba, tuishi pamoja. Ndio. Lakini katika hili basi Lea anasema bibi ananieleza. Kwa hiyo wakati baba na mama wanasafiri walipata ajali mbaya sana. Ndio, kusababisha kupelekea umauti. Kwa hiyo mimi sina baba, sina mama. Lea anasema namshukuru Mungu, tangu nimefahamu hili nimepata sura mpya. Yaani nimepata kujua sasa hapa mimi niko mwenyewe, nimezaliwa mwenyewe. Ndio, na mtu wangu wa karibu hapa kwenye maisha yangu ni bibi. Ndio. Na bibi hapa yuko mwenyewe, tayari babu alitangulia mbele za haki. Ndio. Maisha yanasonga mbele. Lakini namshukuru Mungu, bibi ni mpambanaji. Ndio, mpambanaji, mtafutaji, mpiganaji. Kwa hiyo napata chakula, lakini pia kinapowezekana basi hakuna siku mimi nimekosa daftari. Kuchelewa nimechelewa ndio kuanza shule. Lakini tangu nimeanza shule darasa la kwanza, bibi ameendelea kupambana na mimi pasipo kuniacha. Lea anasema nikafika mpaka darasa la 7.
Leah anasema nilipofika darasa la saba, yani nimemaliza darasa la saba, Leah anasema nipo mtaani. Leah anasema wakati niko hapa mtaani sasa, unajua mambo ni mengi. Nipo katika kipindi ambacho ni binti sasa, lakini kwa nyakati hizi ni nyakati ambazo tamaa, yani ndio bibi anapambana kwa nafasi yake. Leah anasema lakini bado nahitaji zaidi. Nahitaji zaidi. Leah anasema kuna vitu vingine vizuri na vitamani. Ndio. Unajua sisi tuko Morogoro, lakini sio kwamba ndio Morogoro uko kijijini. Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani unakuta mimi nimekuwa nikivitamani. Unajua tena malezi ambayo haiko baba, hayuko mama, na uhuru, yani ninaka uhuru. Leah anasema unajua huku kuna vile vingoma ngoma. Kuna kuwaga na vigoma vigoma fulani. Vigoma vile vya Uswahili Uswahili. Kwa hiyo anasema vile sasa vikija wanaita vigodoro. Yani vile vikifungwa mtaani. Vigodoro ni vile mziki wa kukesha, wanaita kigodoro. Hichi ni kipindi ambacho kwa wale ambao walikuwa wanasikiaga vitu vinaitwa vigodoro. Kile ambacho kinakesha mpaka asubuhi. Ndio. Kwa unakuta basi huku mziki unawekwa mtaani, watu wanatoroka majumbani, watoto, mabinti wanaenda kwa kwenye miziki. Hichi kigodoro kinakesha mpaka asubuhi, yani ni mziki tu. Watu wanacheza huku, wanasema disco vumbi. Watu wanacheza huko, sio mchezo. Unakuta pengine hichi kigodoro kimewekwa katika nyumba ambayo kuna harusi. Labda tuseme harusi ni kesho. Kwa kigodoro kinawekwa leo kuamkia siku ya harusi. Wale wenye uwezo unakuta wanaweka siku tatu mfululizo. Kwa mfano, harusi ni Alhamisi. Kwa hiyo kigodoro kitawekwa leo Jumatatu, watu watakesha. Kesho Jumanne, Jumatano kuamkia siku ya harusi. Hii ndo maana halisi ya kigodoro. Kwa huku Morogoro basi ndo wakati wake, yani sio mchezo. Ndio. Leah anasema kwa nyakati hizi yupo msanii ambaye ndo alikuwa ananguruma kweli kweli, yani ukisikia fulani amekuja hicho kigodoro watu yani unakesha huko, sio mchezo. Yani huyu msanii ndo alikuwa ameanzisha vigodoro, akaja kwenye mambo ya singeli. Ndio. Leah anasema siku zikasonga. Sasa kupitia uhuru na mambo haya ya mtaani, Leah anasema mimi nikapata ujauzito. Ndio. Leah anasema hiki kitu bibi hakukipenda, hakikumbariki bibi. Bibi yangu alichukia sana. Na bibi anapochukia anazungumza kwa ukali sana ambao unaambatana na uchungu. Yaani anasema hata huko aliko wazazi wako unataka kwa nilaumu kwamba nimeshindwa malezi, nimeshindwa kukulea. Haya, mimba hiyo ya nani? Leah anasema unajua sasa, yani kuna wakati unachanganyikiwa, yani mimi kiukweli niwe mkweli. Leah anasema watu wanasema siri ya mtoto sijua anaijua mama. Leah anasema kwangu mimi ni vululu valala. Yani fulu mvurugano. Yani mimi niseme ukweli, sikumjua baba ni nani. Sijui alinipa ujauzito mimi ni nani. Leah anasema huko huko kwenye vigodoro, leo huyu, kesho huyu, kesho yake huyu. Sherehe kuu ni za mfululizo. Leo nyumba hii, kesho nyumba hii. Leah anasema mimi sijui, pengine na hali yangu pia, kwa sababu ni ndio ni binti, lakini bado nipo chini ya uangalizi, yani ni bado ni mtoto, yani ni binti, lakini kwa nyakati hizi sijafika bado miaka 18. Ndio.
Lea anasema ni mdogo. Yaani ni mdogo, yaani ni binti, pamoja na kwamba nimechelewa shule, lakini ni katika nyakati ambazo sasa na mimi nimeingia kwenye mambo haya mtaani mapema sana. Ndio. Lea anasema bibi yangu alichukia sana. Bibi yangu aliniambia sifa ni mbaya mtaani. Nitaweka wapi mimi sura yangu? Mimi nitatazama vipi na watu ambao naheshimiana nao? Lea anasema nikamwambia bibi nitakwambia. Bibi akaniambia niambie. Yaani hapa hakuna kuremba. Hapa ni kuniambia na ndoa. Si umekuwa binti? Si umeona kabisa wewe unafaa kuwa mama, si ndio? Haiwezekani ukae tu hapa. Mizigo ya watu mimi siwezi. Hapo ni ndoa. Lea anasema mimi nashindwa kujua ni nani sasa mwenye huu mzigo. Ndio. Lea anasema siku zikasonga. Lea anasema nikaanza kupita kwa mmoja baada ya mmoja. Yaani nafanya kumueleza. Kila mtu nilimwambia, yani katika wale wanaume ambao mimi, wale vijana ambao nimekuwa nao. Lea anasema nilimfuata wa kwanza. Yasikia haya na kueleza. Lea anasema nikamueleza kwamba mimi ni mjamzito. Lea anasema yani kitu alichonieleza nilijua kabisa kumbe nasikia watu wanakataaga ujauzito, kumbe ni kweli. Lea anasema huyu kaka kaniambia nikwambie kitu. Mimi wewe jishtukie, mimi una akili wewe? Yaani mimi mimba ya kwangu mimi. Wewe asiyejua nani? Asiyejua wewe ni wa mtaani hapa nani? Uje unipe mzigo wa mtu mwingine? Ha. Mimi nimepita tu. Yaani mimi nilipita tu, yaani nimepita kama boti. Yaani nimepita shwa, yaani nimepita. Sina mpango, sina time. Lea anasema wa kwanza alikataa. Wa pili alikataa. Lea anasema nikaenda kwa mwingine. Yaani nilipita kwa wote karibia 12. Ndio. Lea anasema yupo mmoja katika hao 12. Lea anasema alikubali. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Leah Jackson. Leo ni siku ya kwanza tu ndio tunaanza simulizi ya maisha ya rafiki yetu anaitwa Leah Jackson. Hii ni 87.5 Kila Famu. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Leah Jackson anasema ikifika wakati nikamweleza bibi ukweli. Nikamwambia bibi, mwenye huu mzigo ni fulani. Ndio. Lea anasema bibi akaniambia kwao mguu wangu na mguu wako tunakwenda kwao. Si unapafahamu? Au usiniambie huku kwenye midundiko yenu umeruka na mwanaume usiyejua anakaa wapi. Si unapafahamu? Lea anasema nikamwambia ndio bibi, tunakwenda. Mtaarifu tunakwenda. Yaani tukifika hapo wakisema tunarudi, yani unarudi huku lazima wanipe pesa. Yaani kwamba unakuja kukaa kwangu kwa siku kadhaa ambazo wao watatoa huduma, maana una kiumbe chao. Wapange siku ya kuja kukuchukua, harusi chap chap. Leo anasema ni kama bibi ni mkali wewe. Akaniambia hapana. Wewe si unaenda kwenye vigodoro vya watu. Wenzako anaolewa, unaona raha. Lakini wale wanaolewa hata hawaendi kwenye ndoa zao na mizigo. Wewe uje unipe mimi aibu haraka sana. Haraka sana upesi. Lea anasema kweli.
Nilimpanga huyu mwanaume, mimi sijui, ninachojua huyu aliyekubali ndo huyu huyu. Lea anasema ndo huyu huyu, kwa sababu nimechanganya vitu kweli kweli hapa na sijui. Lea anasema ni kweli. Nikamweleza huyo mtu kwa sababu nilimkomalia kweli kweli. Yaani kwa wote ambao nimepita wanakataa, walikuwa wananitengenezea mimi ujasiri na ukorofi. Lea anasema nimefika kwa huyu ambaye alikubali, yaani nimemwendea kwa gia kubwa kwelikweli. Yaani kwa gia kubwa kwelikweli, nikamwambia hapo yaani bibi hataki kuelewa chochote. Ndio. Lea anasema kwa hiyo nikampanga kwamba tunakuja kwenu hivyo, nakuja na bibi. Uambie kwenu kuna ugeni, nakuja. Lea anasema kweli. Huyu mwanaume aliridhia na akatoa taarifa kwao, na siku tukaenda kwao. Oh, Lea anasema tukapokelewa. Tukapokelewa kabisa. Ndio. Lea anasema mama wa huyu kijana na baba yake walinipokea. Ndugu pia, unajua tena dada zake, kaka zake walifurahi sana. Yaani wao walifurahi kwa sababu wanasema kama ameamua kumtaja binti na nikaenda pale, ina maana amenipenda. Yaani kwamba mtoto wao mimi amenipenda. Ndio. Lea anasema hawakuwa na shida. Wakamwambia bibi, basi taratibu tunazifanya. Huyu ni wa kwetu. Hatuwezi kumkataa, huyu ni wa kwetu na tunaweka shughuli hapa nyumbani. Yaani ni si mchezo, unajua tena. Huku ni shughuli tu. Lea anasema mipango ikapangika kwa sababu shughuli zetu sisi ni za chap chap. Mipango ikapangika kweli nyumbani kwa huyu kijana, kwa huyu mwanaume wakaweka shughuli na mimi nikaolewa. Lea anasema upande wa huyu kijana ni imani yao ni Waislamu. Kwa hiyo mimi imani yetu sisi ni Wakristo. Kwa hiyo Lea anasema kwa sababu mimi naolewa na nimempenda huyu kijana na yuko tayari kuwa na mimi na shughuli kila kitu, mipango ikapangika. Lea anasema mimi nikafunga ndoa ya Kiislamu, ina maana mimi nikaolewa, lazima nifuate upande wa mwanaume. Lea anasema shughuli ikafanyika hapa. Bibi yangu uwezo yeye hana. Kimsingi shughuli zetu huku unakuta nyumbani kwa mwanamke panafanyika shughuli, yani panawekwa hiki kigodoro kwa maana ndo anaagwa. Upande wa mwanaume pia wanaandaa shughuli ya kumpokea sasa mwali. Ndio. Lakini kwa sababu bibi yangu mimi uwezo hakuna, kwa bibi akasema huku huku upande wa mwanaume kila kitu waunganishe tu. Ndio. Kwa hiyo baada ya taratibu za mahari kila kitu, basi mimi nikaolewa. Lea anasema lakini uhakika wa ujauzito mimi sijui. Lakini huyu mwanaume ameupokea. Pamoja na kwamba nilimuingia kwa gia kubwa, lakini yeye ananipenda kabisa. Kwa hiyo mpango wa kuendelea tena na masomo ukakwamia hapo. Yaani mimi darasa la 7 baada ya ujauzito sasa nikawa mke wa mtu rasmi. Nikaolewa nikawa mke wa mtu tayari kwa ajili ya kuitwa mama mtarajiwa muda wowote. Kutoka hapo nategemea kupata mtoto. Ndio. Lea anasema rasmi nimeingia katika maisha ya ndoa. Sasa hapa kijana huyu yeye mume wangu tunaishi hapa hapa. Yaani kapewa makazi ni hapa hapa, yani kwao. Ndio. Kwa hiyo hapa naishi mimi, wakwe zangu, mawifi, mashemeji zangu, mimi pamoja na mume wangu. Ndio. Lea anasema siku ziliposonga Mungu akanibariki. Niseme Mungu akatubariki. Ndio.
Kanibariki nikapata mtoto wa kiume. Leah anasema oh, ilikuwa ni furaha sana. Yaani huyu kaka alifurahi kweli kweli. Akaniambia nisamee. Nisamee, nisamee, nisamee mke wangu nisamee. Yaani nilikuwa nakataa, kumbe Mungu ananiletea kidume cha mbegu. Oh, Leah anasema alifurahi kweli kweli. Leah anasema lakini mimi sina uhakika. Sijui ni mtoto ni wa kwake kweli. Mimi sijui. Leah anasema unajua sasa wanakuja, unajua kawaida desturi zetu hasa kwa huku kwetu, sijui kwingine, lakini huku kwetu baada ya kubarikiwa mtoto wako majirani ambao wanakuja kutembelea. Mwingine anakuja na sukari, mwingine anakuja na zawadi ya mtoto, ile hongera, ili kuelekea ile 40 ya mtoto, yani siku ya kumtoa mtoto. Sasa ndio siku ambayo sasa hapa pia unafanya shughuli. Tunasema beseni la mtoto. Leah anasema kweli siku zikasogea. Leah anasema lakini kuna vitu niliona vimeanza kubadilika. Leah anasema kwa mfano, niliona upendo, yani upendo kwa mama mkwe, yani mama wa mume wangu, upendo niliona umepungua kabisa kabisa kabisa. Unajua kuna vitu unaviona kabla na baada. Leah anasema baada ya kujifungua kupata mtoto, yani nilianza kuona kuna vitu kwa mama mkwe vimepungua, upendo umeshuka, vitu vimebadilika. Tupate break. Yes, kwa buku tu unafungua akaunti yako ya NMB Pesa account. Yes, sasa hii inaitwa weka na ushinde. Ukishafungua hiyo account kwa buku tu, hakikisha unaiwekea pesa. Ukiweka shilingi 50,000 na kuendelea, hiyo hela unaweka kwa matumizi yako. Unaingia moja kwa moja kwenye draw ambapo unaweza kuwa mshindi wa shilingi 500,000 zinazotolewa kila wiki, shilingi 1,000,000 kila mwezi, au kuwa sehemu ya washindi wa jumla ushinde shilingi 3,000,000, au uwe mshindi wa jumla ushinde shilingi 10,000,000. Sasa kuna zawadi za bodaboda, pikipiki za miguu mitatu, mashine za kufulia, majiko ya gas, TV, friji. Upewe nini tena? Kama hauna akaunti ya NMB Pesa, basi muone afisa mauzo wa NMB aliyopo kitani kwako ukiwa na buku tu na kitambulisho chako. Kwa hiyo unapata nafasi ya kufungua akaunti yako kwa shilingi 1,000 tu. Kikubwa uwe na kitambulisho chako. Na uzuri wa NMB Pesa account kwa masuala mazima ya mikopo, basi NMB Pesa unapofungua tu kwa buku tu, faida zake ni kwamba ikiwemo mikopo ya haraka bila dhamana na bima mbalimbali. Ndio sasa NMB Pesa imekuja na faida ya ziada. Fungua leo NMB Pesa account, inamaanisha kwamba utakapopata kitambulisho chako na shilingi 1,000 yako, basi moja kwa moja ukiwa mtaani kwako hapo unafungua akaunti yako ya NMB Pesa account na unaendelea kufurahia kweli kweli. Tupo nao vizuri kabisa NMB Bank karibu yako. Tuko tunazidi kuyazungumza leo maisha ya rafiki yetu anaitwa Leah Jackson, ikiwa leo ni siku ya kwanza kabisa tunaanza simulizi mpya ya dada yetu kipenzi Leah Jackson. Leah anasema vitu ambavyo nimeanza kuona vimebadilika kwa mama wa mume wangu, yani mama mkwe, nimeona amebadilika. Ndio, baada tu ya kujifungua, nakumbuka baada tu ya kupita miezi kama miwili mitatu, nakumbuka oh, vitu vilibadilika kweli kweli. Nakumbuka palifanyika shughuli 40 ya mtoto vizuri kabisa, mama alisimamia. Lakini siku zilivyozidi kwenda niliona kuna mabadiliko. Ndio Leah anasema nilianza kuona mama anatengeneza vikundi. Yani vikundi kwa maana kwamba unajua tena nyumba ambayo unaishi na mama mkwe na mawifi. Yani mama anatengeneza, kwa mfano unapotoka ndani Kama unakuta wanazungumza, utaona wananyamaza kabisa. Na unakuta mtu anaongea na watoto wake ambao ni mawifi zangu, wamekaa kilinge, yani wamekaa kimzunguko hivi, watanyamaza. Au utaona wanazungumza kitu ambacho yani kimebadilika hapo hapo. Lea anasema, unajua mimi ndo nabaki nyumbani, mume wangu yeye anakwenda kwenye mapambano, hata baba pia, baba mkwe naye yeye huwa habaki nyumbani. Kwa hapa nyumbani tunabaki wa kike tu, mimi, mawifi zangu na mama mkwe. Lea anasema, nakumbuka siku moja, unajua nimeshazoea kufua, na kwa sababu sasa hivi nipo na mtoto, kwa nitafua nguo zangu mimi, za mtoto na za mume wangu. Lea anasema naikumbuka siku hii, yani nimetoa nguo nje ninafua, yani nguo nje nafua za kwangu, za mtoto wangu. Lea anasema mama mkwe alinifuata akaniambia, unajua wewe huna hata adabu. Niambie, utaniambia nini? Unataka kuniambia kwamba ni kwa sababu ya huyu mtoto? Kwa sababu ya huyu mtoto kwa saizi yani uniulize hata kama nina nguo chafu. Lea anasema nikamwambia mama, ni kweli wakati ule mama nilikuwa nguo sina nyingi, na sasa hivi mtoto kila muda nambadilisha, kila muda. Lea anasema unajua huku mambo sijui ya kusema mambo sijui pampers sijui nini, yani huku kuna vitu, yani mara nyingi nilikuwa natengeneza visepe. Nikizungumza visepe na mimi tunaelewa, yani zile kanga, vitenge vile vina na vichanachana, yani kwa ajili ya kumfungia mtoto sasa. Ndio. Kwa hiyo sijui masuala ya kumlaza mtoto sijui na mambo ya nini, hapana. Lea anasema ni kutokana pia na hali pia ya kiuchumi. Ndio. Lea anasema kwa hiyo muda mwingi unakuta mimi nafua na nguo zinakuwa ni nyingi sana. Nyingi sana. Lea anasema nikamuelewesha mama mkwe, namwambia. Lea anasema kwa mtoto yupi? Huyu wa nje? Huyu yule mbambikiza mwanangu? Leo ndo nimepata muda, nataka niongee na wewe jini kisirani. Niongee na wewe kisirani, umeleta kisirani, umeleta kisirani kwenye familia yetu. Huyu mtoto sio wa kwetu. Hii sio damu yetu. Mimi ni mama. Yaani mimi ndio mama. Yaani mimi ndio mama. Umenielewa? Mimi ndio mama yake Dula. Yaani mimi ndio mama yake. Jina lingine Mustafa. Umenielewa? Unamuita mtoto jina sijui Mustafa. Sijui unaita mtoto jina la kwetu. Unajua maana yake? Huyu sio damu yetu. Hii sio damu yetu. Huyu mtoto sio wa Mustafa. Huyu mtoto si wa huku kwetu. Umeelewa? Wewe ulikuwa unatafuta mtu wa kumpa zigo. Sasa chagua. Hapa utaondoka mwenyewe. Yaani uondoke mwenyewe kabla sisi hatuja kupeperusha. Kwa sababu tunaweza tukakuondoa kwa hila. Sisi tutakuondoa hapa nyumbani kwa hila. Huwezi kukaa hapa. Yaani ukae hapa tunahudumia mtoto. Umemshika masikio mwanangu, anajua mtoto ni wa kwake. Ila mimi ni mama. Unataka kusema una mtetezi? Mtetezi wako yani baba yako mkwe. Yaani mume wangu mimi akutetee. Hakuna kitu, hawezi kujua chochote. Mimi ndio mama najua. Huyu mtoto sio wa kwetu, sio mbegu yetu sisi. Oh, Lea anasema nakumbuka niko hapa. Ndo nipo hapa nimeinama kwenye nguo hapa sasa kwenye ile beseni nafua. Lea anasema nilikaa kwenye hiki kindoo.
Yaani nimekalia kindoo kidogo, nimechoka, namsikiliza huyu mama. Lea anasema nikamwambia mama, naomba unisikilize, siwezi mimi nikatoka huku nilikotoka nije niwabambikize mtoto. Mama, huyu mtoto ni wa mume wangu kabisa, ni mtoto wetu. Mama, mtoto akataliwi. Lea anasema huyu mama akaniambia, yaani mtu akikutizama, yaani kama vile mtu wewe mwenyewe nafsi yako utakuwa inakusuta, yaani inakusuta kabisa, inakusuta. Huyu mtoto wa vigodoro huyu unamleta kwangu, huyu eti mjukuu wangu mimi, na atalia huko huko ndani. Usitegemee kuna mtu atakayemshika huyu mtoto mpaka siku ambayo mnaondoka hapa. Sema ukweli, wewe ni mwanamke mwenzangu, niambie ukweli. Niambie tu ukweli, mtoto ni wa nani? Niambie ukweli. Mimi ni mama nafahamu huyu mtoto si damu yetu. Niambie ukweli. Niambie ukweli. Au kwa sababu nimeanza kukusuta, basi niambie ukweli. Niambie ukweli shoga yangu, niambie ukweli mwana, niambie. Niambie, mimi nitakusaidia. Lea anasema nilianza kutokwa na machozi. Lea anasema nilianza kulia. Ni kweli na ndani ya nafsi yangu machozi yanabubujika. Ni kweli huyu mtoto nilikuwa sina uhakika na wasiwasi. Sijui, sikufanya hivi kwa makusudi. Yaani nilikuwa sijui, ndio ni kweli. Aliyekubali nikaamini ndio atakuwa baba. Lakini ndani ya nafsi yangu ndio nashuhudiwa toto si wa huyu mume wangu ambaye niko naye. Lea anasema mama ananitolea macho, yani hapa. Lea anasema ndani ya nafsi yangu ni kweli, moyo wangu unanishuhudia. Ndio. Lea anasema vitimbi vilianza. Lea anasema sasa nikaangalia mtu wa kushikamana naye ni mume wangu. Ndio, kwa sababu tumefunga ndoa, huyu ni mume wangu. Haijalishi mtoto wake si wake. Na huyu mwanaume ni ananipenda kweli kweli. Lea anasema nikamwambia siku moja usiku, nikamwambia mume wangu aliporudi, nikamwambia mume wangu, hapa nateseka sana, kuna kitu kinaendelea mume wangu, naomba nikushirikishe, sio kitu kizuri. Usione mama ananichekea ukiwa upo hapa hivi. Unajua mama anasema kwamba mtoto eti si wa kwenu. Hivi mume wangu mimi ni kichaa? Yaani mimi ni kichaa nitoke huko kweli? Najua namna ambavyo unanipenda kweli. Wanaume wangapi mimi wananipenda? Wanaume wangapi mimi wananigombania? Niache kwenda kwao mimi nikufuate wewe. Na wewe umesema umepata zawadi, nimekupa zawadi ya mtoto wa kiume kweli? Mama yako anadiriki kusema eti sio mtoto wenu. Lea anasema mume wangu akaniambia, mama yangu. Nikamwambia ndio Mustafa, ndio. Anasema huyu mtoto sio wa kwenu. Najisikia vibaya, nasikia uchungu, najisikia vibaya kweli kweli. Masimango. Lea anasema mume wangu akaniambia kitu. Hata dada zangu wakati mama anazungumza upuuzi wanakaa kimya. Lea anasema nikamwambia tena hao ndo kabisa. Yaani mamako akianza kuongea unamjua, wanampokea. Wanasema tazama kucha, tazama sijui pua, tazama sijui mdomo. Huyu sio mtoto wetu. Ndio, angechukua za kucha za shangazi yake, angechukua mdomo wa bibi yake, angechukua hata macho. Huyu mtoto sio wa kwetu. Mama wangu kweli, mimi siwezi kuyavumilia maneno, siwezi, mimi siwezi. Ndio, siwezi. Oh, Lea anasema tupate break. Yes, tupo na NMB Bank. Fungua sasa, NMB Pesa account kwa shilingi 1000. Hakikisha pia unakuwa na kitambulisho chako na shilingi 1000 mtaani kwako, basi unafungua NMB Pesa account na unafurahia maisha. Unafurahia maisha bwana. Kwa sababu ukiwa na NMB Pesa account unapata nafasi ya urahisi wa mikopo kwa haraka zaidi, lakini pia pasipokuwa na dhamana yoyote. Lakini pia uzuri ni kwamba haupati usumbufu kwenye suala la mikopo ukiwa na NMB Pesa account. Lakini pia washindi, unaingia moja kwa moja katika draw ya kuwa mshindi wa kupata shilingi milioni 3, kupata shilingi milioni 10 katika ile draw kubwa kabisa. Basi fungua leo account ya NMB Pesa account au ni NMB Bank, tunakwambia NMB Bank karibu yako. Tupo na safari ya rafiki anaitwa Leah Jackson. Leo siku ya kwanza, sehemu ya kwanza kabisa, tunatamani kwenda zaidi ili tuendelee kufahamu yale maisha ya rafiki yetu Leah Jackson, ikiwa leo ni sehemu ya kwanza kabisa. Leah anasema huyu mwanaume ananipenda sana na nitumia udhaifu wake wa kunipenda, nikiwa naamini kabisa huyu mtoto ndiye sio kwake, lakini kwa sababu ananipenda ananisikiliza kweli. Ndio. Kwa hiyo hata hichi ambacho namueleza naamini kabisa kuna dalili za kufanya maamuzi. Leah anasema maamuzi nayoyataka mimi ni kuhama hapa. Mume wangu anapambana, hata kama hapati kipato kikubwa, lakini hatuwezi kukosa kipato kabisa cha kuweza kupanga chumba ama kwenda kujitafutia maisha yetu. Kwa nini tunakaa nyumbani? Yaani kwa nini anakaa nyumbani kwao? Mimi sipendi, na naamini hiki ndio kitafanya mimi ni mengi zaidi ya bumburuke. Leah anasema mama anavuta kwa nafasi yake na mimi ninavuta kwa nafasi yangu. Yaani sasa mume wangu amekuwa kama nyama tunamgombania. Mama anavuta huko, anatamani ampe maneno kwamba mtoto huyu si wa kwake, lakini kiukweli hajawahi kumtamkia. Wakimuona, unajua mume wangu mimi kwa upande wao kama mkorofi fulani, na ndio maana hata siku alipotangaza kwamba anaoa walifurahi sana. Ndio maana hata sisi tulipokelewa vizuri kweli kweli, lakini ni mkorofi kwao, yaani ni mkorofi pengine kwa ndugu zake, lakini kwangu mimi ni mpole. Akifika kwangu wewe, hey, anakuwa mpole, anatulia, anasikiliza mimi nataka nini. Sikanipenda. Anajaa kwenye mfumo. Kila anachokimwambia anasema ndio mke wangu. Afurukuti. Na mimi natumia udhaifu huo. Ndio. Leah anasema mume wangu akaniambia ina maana dada zangu wao wakati mama anaongea upuuzi wao wanakuwa wapi? Wanasupport ujinga. Hakuna mtu ananiambia huo upuuzi mbona. Nikamwambia mume wangu ndio ushangae. Mume wangu mimi naomba kitu kimoja. Tuame hapa. Tuame hapa. Ili mimi niwe na amani. Mimi nashinda nikiwa na masikitiko. Siku yangu inakuwa mbaya kila siku. Unakumbuka mimi nimekupenda. Tazama mpaka nimebadili dini. Nimekupenda mume wangu. Ha? Yaani kweli kabisa. Kweli kabisa nijue mtoto sio wa kwako. Niyafanye yote haya. Mimi siwezi, hata mimi pia ningekuwa na baba yangu na mama yangu ningekimbilia huko. Sina. Sio naona kwa sababu mimi yatima, mimi yatima. Oh, mume wangu akaniambia niegemee, niegemee hapa mke wangu, niegemee hapa. Usilie na kufuta machozi. Egemea kwenye kifua cha mume wako. Yaani nikitoka hapo nje, nikitoka hapo nje, hakuna nyau yoyote haitaniambia kitu. Nikaelewa. Leah anasema nikamwambia, mume wangu usipige utaua. Usiende huko mume wangu, usiende kuwagombeza. Mimi sitaki mtu mwenye hasira hasira kama za kwako bwana. Ninaomba unisikilize. Mungu ananiambia unataka nini sasa?
Kama mtu na watu wanakosea lazima tuwaambie ukweli. Haya maneno hata baba akisikia atawakemea. Sehemu ikishakuwa na wanawake wengi, najua tu, nilijua tu wanawake wengi ikishakuwa sehemu moja wanawake wengi, umbea umbea umbea. Mtoto sio wangu, wanajua mtoto sio wangu, wao ni Mungu. Nikamwambia baba, tulia basi. Nisikize mimi mkeo, nataka nini? Sema unataka nini? Nikamwambia mume wangu, nataka tuhame hapa. Kweli unakushindwa kulipia chumba? Tukaanza maisha yetu. Lini tutaanza maisha yetu? Utakaa kwa wazazi mpaka lini? Mpaka lini? Mimi si ni mke wako. Unachokisubiri hapa nyumbani kwenu ni kingine ni nini? Na kupikia, na kufulia. Nini kingine sasa hapa ambacho kinakufanya kinakusubirisha? Mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia naisikilizia pesa ndani ya wiki, tafuta nyumba, tafuta chumba. Twende hata huko mjini, tafuta. Tuhame, sitaki uteseke. Nikamwambia kweli? Lea anasema mume wangu akaniambia kweli, na tutahama hapa. Haya anatueleza rafiki anaitwa Leah Jackson, na ikiwa leo ni siku ya kwanza tumeanza maisha ya rafiki yetu anaitwa Leah Jackson. Oh, nikitazama time yangu inakimbia kweli kweli. Natamani nikupeleke taratibu, yani tunalisa lakini bado naona halitoshi. Ni kweli. Yani bado mambo ni mengi kweli kweli. Leah natamani kutueleza. Ndio, na time naona nasonga kweli kweli. Naomba nichukue kama dakika 3 tu. Ndio. Twende twende kidogo. Sasa najua leo ni siku ya kwanza ya maisha ya Leah. Leah anasema siku zikasonga, lakini mambo yalizidi kuwa magumu hapa. Yaani siku ambayo nashinda hapa, yaani siku unajua mimi ndo nashinda muda mrefu hapa nyumbani, pamoja na mama, pamoja na mawifi zangu. Leah anasema nakumbuka siku moja. Unajua sasa napofanya shughuli nafanya kwa umakini, nasubiri ilibidi nasubiri mtoto alale, nimlaze, alafu mimi niendelee na shughuli zingine, kwa sababu yani wamegoma. Hakuna mtu anataka kubeba mtoto, yani mawifi hawataki, na mama ameniambia ukweli, akilia utajibeba. Hakuna mtu anataka kubeba vikitu vya watu, anasema vikitu. Ndio, Leah anasema kuona napambana kweli kweli. Hapa ni salamu tu, lakini hakuna upendo tena. Mambo yamebadilika. Leah anasema naikumbuka siku hii maji yalileta shida hapa. Leah anasema kwa nilienda mbali, yani nilienda kisimani. Huku nichote maji, huku huku pia nifue huku huku, nifulie huku huku. Leah anasema nipo huku nafua. Leah anasema naendelea na shughuli zangu hapa. Yupo jirani alikuja spidi kweli kweli, akaniambia Leah, nyumba imehama watu au hamumtaki mtoto au ni nini? Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia mtoto wako analia mpaka nakauka. Sasa cha ajabu, mimi ni mwanamke, nina uchungu. Yaani ninataka nifungue mlango, mlango umefungwa, mtoto kafungiwa ndani. Analia kweli kweli. Sasa mimi nimekuja huku kwa sababu najua uliniambia leo una mpango wa kufua, na nimejua kabisa maji hakuna. Nikajua utakuwa kisimani, na nimefikiria kweli mpaka nimepata hili wazo. Twende upesi, twende upesi, mtoto analia kweli kweli. Leah anasema ni spidi, spidi kweli kweli. Nimeacha nguo huku kisimani, yani nimechanganyikiwa.
Nafika pale kweli mlango umefungwa. Yaani umefungwa, watu hawapo. Mtoto analia kweli kweli. Leah anasema niliomba msaada kupitia udada, watu wakaja hapa kubomoa mlango, yani kitasa. Leah anasema ndo kuingia ndani kumchukua mtoto wangu. Leah anasema nijisikia uchungu sana. Ndio, hata kama sio mtoto wao. Hata kama Leah anasema hawa ni wanawake, kweli uchungu kumfungia mtoto wangu ndani, nyumba ingeungua moto. Leah anasema nilipata uchungu, niliumia kweli kweli. Oh, nikitazama timu yangu inakimbia kweli kweli. Ni nini Leah anatamani kutuambia, kwa sababu leo ndo tumeanza? Nini kitaendelea kutoka sasa? Natamani kesho tukutane hapa tuweze kupata nafasi ya kusonga mbele zaidi na safari ya ndugu yetu anaitwa Leah. Tukumbuke ni simulizi mpya tumeanza baada ya kukamilisha maisha ya rafiki yetu Juliana Richard, na leo tumepata dada yetu mwingine anaitwa Leah. Hii ni 87.5 Kili FM. Mimi nikwambie tuendelee kufuatilia mengi zaidi, na haya ni maisha halisi ndugu zetu wanatufikishia. Ndio, unaweza kupata nafasi ya kunifuatilia pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand. Ndio, zaidi kwa ambao kupata nafasi ya kumuona Juliana Richard mpaka sasa, unatamani zaidi kuendelea kutoa maoni yako kumsaidia zaidi kimawazo, yuko pale Instagram kupitia simu yako. Sasa unaweza kupata nafasi ya kunifuatilia pale, ukaandika tu Kijumbe Brand pale Instagram na utanifollow hapo, na baada hapo utamuona Juliana Richard ambaye ndio simulizi yake ilipita siku ya Ijumaa tuliikamilisha vizuri. Lakini wewe ambaye hukupata nafasi ya kumuona, pengine unatamani kumuona zaidi, basi utamuona pale na utatoa maoni yako zaidi. Ndio, naomba tukutane kesho kuyazungumza zaidi maisha ya rafiki yetu Leah Jackson. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 87.5 Kili FM. Nikutakie usiku mwema, usiku mwema, usiku mwema, usiku mwema, usiku mwema, usiku mwema.